Simba Sports Club Patrick Aussems amesema hatabadili mbinu kwenye mchezo wao dhidi ya TP Mazembe. Katika hatua ya makundi, Simba imeshinda mechi zote za nyumbani, lakini wastani wa magoli ya kufunga nyumbani na ugenini haukuwa mzuri kabisa. Nikimnukuu anasema, siwezi kubadili mbinu, tutaendelea kucheza kama tulivyocheza mwanzo. Naamini kuwa hata tukifungwa bao moja na tukafunga mabao matatu kwangu ni sawa. Ni muhimu kushambulia mwanzo mwisho, kwa sababu tukiwa nyumbani jambo la msingi sana ni kushinda nyumbani, na kama tutabahatika kuwa na clean sheet ni jambo jema pia. Akaendelea kwa kusema, tukienda ugenini tutacheza kwa matumaini pia. Kwa hiyo hatuwezi kubadili mbinu, tuna wachezaji wanaoweza kwa kutawala mchezo. Kwa hiyo tutacheza kama ambavyo tumecheza tangu mwanzo. Lakini Patrick Aussems amewaita mashabiki wa Simba kwenda kujaza zaidi uwanja wa Taifa kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe. Kimnukuu anasema, nimeongea na watu wa CAF wakaniambia Simba ndio ilikuwa na wastani wa mashabiki wengi kuingia uwanjani. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha kuwa matokeo tuliyoyapata ni kutokana na mashabiki. Nawashukuru sana kwa sapoti yao, na nafahamu dhidi ya TP Mazembe watakuwepo na watatusaidia sana kwa sababu wao ni muhimu. Lakini pia kocha Patrick Aussems alitolea ufafanuzi swala la Kapombe kwa kusema, na nukuu, Kapombe ameshapona na yupo fit kabisa, lakini hiyo pekee haimaanishi ataanza kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe. Itategemea na nitakavyoona utayari wake kupitia mazoezi tunayoendelea kuyafanya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Mazembe. Lakini jambo kubwa tusisahau kwamba beki wetu Zana Coulibaly amekuwa katika kiwango kizuri, hivyo kupona kwa Kapombe kunaniongezea nafasi na uhuru wa kumchagua nani aanze kwenye mechi zetu hizi. Haya bwana, haya ndio alikuwa maneno ya kocha wa Simba Patrick Aussems. Unaweza ukatupa maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comments kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kushare na kulike. Jina langu unaitwa Nezia Morris. Asante kwa kutazama Swahili Media.